Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale imejipanga kufanya tamasha la Mswahili wa Kipemba ambapo tamasha hili litafanyika tarehe 24 mwezi wa 8 na tarehe 25 katika kisiwa chetu cha Pemba. Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale inawakaribisha wananchi, wapenda maendeleo, wazawa waje katika tamasha hili ili kuja kujionea mambo mbalimbali ya utamaduni wa Mswahili wa Kipemba ambayo tunayo na tutaionyesha. Lakini pia niseme tamasha hili ni tamasha la kipekee ambalo lengo lake ni kuhamasisha utalii na utamaduni wa Mswahili wa Kipemba. Niseme kwamba litafanyika katika mkoa wa Kaskazini Pemba tarehe 24. Tamasha hili litafanyika katika kisiwa cha Kojani, jimbo la Kojani, na mgeni rasmi tunatarajia kuwa mbunge wa jimbo la Kojani Mheshimiwa Hamadi Chande. Na siku ya tarehe 25 tamasha hili litafanyika katika Baraza la Wawakilishi lililopo Wete kisiwani Pemba, na mgeni rasmi tunatarajia kuwa Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais ambaye ndiyo mgeni wetu rasmi. Kwa maana hiyo, mashindano ya kuogelea ngarawa yatafanyika katika kisiwa cha Kojani ambapo na vyakula vya asili vitafanyika katika kisiwa cha Kojani. Pia kutakuwa na michezo yenye asili ya Kojani, na siku ya tarehe 25 Wete kutafanyika maonyesho ya beni ambayo yataashiria harusi ya kale, beni ambalo litafuatiwa na gari za ng'ombe, na baadaye tutaona maonyesho ya mavazi, lahaja, ngoma za asili, vyakula vya asili, maonyesho. Lakini pia ndio kutakuwa na huo usiku wa taarab ya Mswahili wa Kipemba. Maana shughuli zote hizi kwa siku mbili zitaanza saa 3 asubuhi na taarab itakuwa ni saa 2 za usiku siku ya tarehe 25.